Zangu, kama walivyozungumza, nilikuja hapa mwaka jana, na nikiwa hapa wananchi walizungumza mambo mengi, na basi nilikuja hapa kwa ajili ya mradi wa wapi, lakini tulikuja jambo lingine, watu watoka Itipingi, watu watoka randi Itipingi, tukaja hapa kama leo tulipotoka Kidegembye tukaja hapa. Wananchi walizungumza kwa masikitiko na uchungu sana. Jengo ambalo wao wametumia nguvu zao zaidi ya shilingi milioni 18, wakaahidiwa kwamba serikali itaweka nguvu, limeshindwa kumalizika. Na Mheshimiwa Diwani Javan akashuhudia kwamba yeye mwenyewe ameshiriki kuzalisha kina mama wanne mara tano. Kwa kweli jambo ambalo mimi liliniumiza sana. Nakumbuka mkurugenzi alichelewa kufika. Alipofika nikamwambia mkurugenzi, na kuomba sana ili jambo limalizike. Mimi nimshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu hii miradi ya mapato ya ndani, kama baraza la madiwani hawajaridhia, hata kama mkurugenzi angetaka liwe haliwe. Kwa watu wa kuwashukuru ni madiwani wa jimbo la Lupembe kwa kukubali Javan hela ije hapa iweze kumalizia mradi wake kama diwani mwenzao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mkono wake umegusa kila kijiji cha jimbo la Lupembe. Kama hujagusa kwenye umeme, umegusa kwenye mbolea, umegusa kwenye maji, umegusa kwenye barabara, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, umegusa kwenye afya na vitu vingine. Mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais hayahitaji tochi. Kila mmoja anajua Ukalawa ilikokuwa na ilipo sasa. Sasa tulikuja kufanya kazi hii. Ilikuwa ni kazi ambayo ni lazima sisi wenyewe serikali tuje. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Ugalawa. Naomba mjipigie makofi. Tunahitaji jamii ya Watanzania wa aina hii. Mnajitoa kwa ajili ya maendeleo yenu. Serikali inakuja kuongeza nguvu yake. DMO amesema hapa huduma za bure. Mimi ya kwangu ni mawili kwenye afya. Moja, lugha. Nikuombe sana DMO, wahudumu wetu wa afya kama alivyosema Rasi, wahudumu wetu wa afya wawe na lugha nzuri kwa wananchi, na wananchi kuweni na lugha nzuri kwa watoa huduma wa afya. Umjue kwamba nesi anapokuhudumia wewe, pengine wewe ni mtu wa 20. Tarajii kuona mwananchi ameenda kuzungumza na mtoa huduma, amemrekodi, amepeleka mitandaoni. Usinyee kambi kabla, usinyee kambi kabla hujavuka. Unaelewa? Usitukane mamba kabla. Sasa utakuja hapa, utaongea na nesi, utamrekodi, utapeleka mitandaoni, atatukanwa. Kesho utapata shida, utarudi hapa. Mimi niwaombe, kama kuna changamoto yoyote na mtoa huduma, viongozi wake wapo, nenda kwa kiongozi wake, mwambie nimekuja hapa, lugha hii imenikwaza. Lakini wewe kama ni mtu mzima, lugha zingine achana nazo. Mwenzako anahangaika na wagonjwa, anakuja hapo, wengine wanakichaa. Sasa lugha tu isikuhangaishe, vumilia, kwa sababu huwezi kukuta kwamba mtu mwingine akakesha hapo, katoka kazini saa 12, saa 1 anapigiwa rudi, kuna mgonjwa. Mengine tuvumiliane, tusahimiliane. Kama yapo viongozi wa vijiji mnajadili kwenye WDC, mnamwambia mkuu wa kituo, mnayajadili. Najua Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa DC yuko hapa.
DC yuko kule atakuwa mchana. Lakini ujumbe huu mkurugenzi huku. Huku kuna kampuni moja tunaleta magari huku. Mabasi huku. Si ndio?
Ndio.
Sasa sitaki kujua kwamba ni kweli yeye mwenyewe au anafanyana uhuni huko magari mengine hayaji. Mheshimiwa DC itabidi aende akakae na wafanyabiashara. Tujue yale mabasi mengine ambayo alikuja ni kwa nini alitoka.
Safi sana.
Kwa sababu wakati mwingine hizi biashara zina uhuni mwingi. Anakuja mtu analeta gari lake huku, anafanyiwa vitimwi mpaka anaamua kuondosha gari. Sasa duniani huku leo sisi tunahubiri biashara huru.
Amina.
Tunahubiri biashara huru, soko huria. Mimi abiria nitaamua, napanda bajaji, napanda bodaboda, napanda dia mama, napanda karubandika, napanda karukekele, mimi abiria. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, si yuko hapa? Ningetamani DC aje. Kama maybe DC aje hapo. Si kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo ni vizuri sana yakafanyiwa kazi. Lakini eneo lingine ni hizi kero ambazo zimezungumzwa hapa. Sisi kama viongozi tumezichukua kero hizi kwa uzito mkubwa. Hakuna kero ambayo imezungumzwa hapa itaishia hapa. Kama ni kero ya umeme, na mimi naongeza sauti yangu, tutamwambia na hata DC aje hapa apokee maelekezo yake hapa. Tutazungumza ili watu wa TANESCO wa wilaya Njombe waweze kuja hapa. TANESCO wilaya waje waangalie hayo maeneo ambayo yanalalamikiwa, tuone kwenye mradi mpya, kwenye mjazilizo wa vitongoji, kama vitongoji hivyo viko covered. Hilo jambo lishe. Tusije tukawa viongozi wa kuja hapa tukasema tu tumeyachukua tunaenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa DC, hapa kuna jambo. Hawa wananchi wa huku wana gari moja tu ambayo inakuja kufanya biashara, na tunamshukuru sana huyo mfanyabiashara, mabasi yake yanakuja huku. Lakini watumie kwenye hizi biashara, mnaweza mkawa na mtu mmoja anadominate njia, anatawala njia, sio kwa sababu anawapenda sana hiyo barabara, kwa sababu kuna vitimbo vingine vinafanyika, mtu anakimbia. Sasa ni vizuri uende ukae kikao, kwa sababu kulikuwa na magari yalikuwa yanakuja kabla, lakini baada ya hapo yakatoweka. Sasa akishabaki mtu mmoja anajipangia muda wa kuja.
Ndio kweli.
Anaweza akaamua hata akaja hapa saa 5 usiku.
Sawa.
Anaweza akajipangia nauli. Maana yake hana mtu wa kushindana naye. Sasa ni vizuri kuwa wilaya upate jambo ujielimishe. Jaba yuko hapa. Jaba yuko hapa. Mjielimishe kama viongozi, na wewe mwenyewe uone mabasi, makampuni ya usafirishaji, na uongee na watu wa traffic na LATRA kama barabara hii tunaweza tukaongeza wasafirishaji wengine, kwa sababu kwa jinsi inavyoendelea kutekelezwa haina changamoto nyingi kama barabara zingine. Narudia, unaweza kukuta mtu yuko peke yake barabarani, lakini kumbe amewafanyia wenzake uhuni ili abaki. Sasa sijui kama ni kweli au uongo.
Kweli.
Nadhani sio umepata ujumbe. Uende ukae, ita wasafirishaji wengine, jamani, kuna ile njia, mbona yuko mmoja, ili magari yaje huko, wananchi wachague wenyewe. Kwa sababu Usafiri unaweza kusababisha watumishi pia wasikae huko. Ukatafuta mchawi wewe, mbona watu hawakai? Kumbe hamna usafiri. Sasa mtu akishapiga ruti zake na anasema safari ya kuja Ugalawa, gari inaondoka saa 1 jioni njoo. Anaingia hapa saa 5 kwa raha zake.
Kweli.
Sasa nadhani uangalie utaratibu. Wakishashindana, nadhani ule ushindani unaweza kuleta biashara nzuri ya barabara hii.
Sawa.
Umeelewana vizuri?
Ndio.
Lakini ile changamoto ambazo